Ulishawahi mtu anasema ukifundisha neema sana watu wataishi careless life, maisha holela au maisha ambayo ya hovyo, maisha ya bila utaratibu, maisha ya bila kujali. Unakutana na vitu kama hivyo kwamba watu wakifundishwa neema. Natamani ujue ya kwamba grace is not a biblical doctrine. Grace is not a biblical doctrine. Grace is not a biblical doctrine. Hakuna fundisho ambalo linaitwa grace. Na mtu unaweza ukasema ukifundisha grace watu wataishi careless life. Haujafahamu nini maana ya grace. Kuna mtu anasema watu wanafundisha neema, injili ya neema. Huyo mtu hajui nini maana ya neema, kwa sababu hauwezi ukatenganisha neema na Yesu Kristo. Hauwezi ukatenganisha neema na Yesu Kristo. Kwa ukisema doctrine ya neema, lazima watu wakushangae. Doctrine ya neema, kwa sababu Yesu Kristo ndiye neema. Ukisoma kitabu cha Matendo 20:24, Paulo anasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Habari njema ya neema ya Mungu. Hiyo neema ya Mungu ni nini? Yesu Kristo. Habari njema ya neema ya Mungu. Kwa neema sio somo lingine, kwa sababu neema ni kiini cha Injili. Kwa sio kwamba neema ni labda ni somo fulani hivi, no. Neema ni kiini chenyewe cha Injili. Na unafahamu ya kwamba katika maandiko kazi timilifu ya msalaba ya Kristo Yesu, hiyo ndiyo habari njema na hiyo ndiyo neema yenyewe. Ushasoma Yohana 1:14, anasema Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vililetwa na Yesu Kristo. Manake Yesu Kristo ndani yake kuna neema na kweli. Kwa hiyo ukisema sifundishi neema, manake hutaki kumfundisha Kristo. Neema ni Kristo yeye mwenyewe. Kwa huwezi ukasema injili ya neema, wale wanafundisha injili ya neema, mimi siwezi kufundisha injili ya neema. Ukifundisha injili ya neema watu wataishi careless life. It's not true. Neema ni Kristo yeye mwenyewe. Ukisoma Tito, kitabu cha Tito, labda nikuoneshe hicho kitu mtu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Tito, andiko muhimu sana, andiko muhimu sana. Natamani watu wa Mungu tuweze kutafakari hapo. Ukisoma andiko la Tito, natamani uone kuhusu neema, kwa sababu watu wengi wanaona kama neema ni kitu fulani back. Kitabu cha Tito sura ya 2 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Sasa kwa yule mtu anayesema neema ya Mungu au neema inafanya watu waweze kuishi maisha careless, hajaelewa hili andiko. Tito 2:11 mpaka 14. Anasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Alafu inafanya nini hiyo neema? Nayo yatufundisha kukataa mabaya Na hiyo neema inayozungumziwa ni Yesu Kristo. Kwa mtu akijua neema ya Mungu ambaye ndiye Kristo, hawezi kuishi maisha careless, kwa sababu anasema neema imefunuliwa kwa watu wote, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Neema ya Mungu haikufanyi wewe huwezi kufanya ubaya. Ukiona neema inakuelekeza wewe kufanya mabaya, hujaijua neema. Na neema haikufanyi uishi maisha careless. Ukiona mtu anaongea hivyo, hajaijua neema. Neema ndiyo kiini cha Injili, na neema ndiyo kazi timilifu ya Kristo pale msalabani. Manake kazi ambayo sisi hatukufanya chochote, ile kazi timilifu ambayo Kristo alifanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo neema ni person of Christ Jesus. Kwa tunapozungumzia neema ni person, ni mtu. Neema imefunuliwa kwa watu wote, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa haki na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kutusafisha watu wake, watu tuwe miliki yake wenyewe na walio hai katika kutenda matendo mema. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Kwa mtu akisema neema, wale wanafundisha neema hajajua kwamba neema ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Neema ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Hauwezi ukatenganisha haya maisha na neema. Kwa tunapozungumzia neema ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Hakuna kitu ambacho, hakuna doctrine, hakuna fundisho la neema. Fundisho la neema ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Kwa usiseme wale watu wamefundishwa fundisho la neema au wana fundisho la neema linamfanya aishi maisha careless. Hakuna kitu kama hicho. Neema imefunuliwa kwa watu wote, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Umeelewa mpaka hapo, mtu wa Mungu? Karibu kwa maswali mengine.